Wa polisi wameuawa wakiwa kazini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, idara ya usalama inasema kuwa maafisa hao waliuawa kati ya tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2022 na Novemba mwaka huu. Aidha, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amewataka maafisa wa polisi kutumia silaha ipasavyo iwapo maisha yao yamo hatarini. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
Idara ya polisi inaendelea kukumbwa na changamoto si haba. Chini ya mwaka mmoja sasa, idadi ya maafisa waliouawa wakiwa kazini imefikia 37 kulingana na ripoti iliyotolewa kwa vyombo vya habari. Maafisa hawa wanadaiwa kufariki wakiwa kazini. Maafisa 24 wanatoka kitengo cha huduma ya polisi kwa wananchi, 10 wakitoka kitengo cha uongozi wa polisi na wawili kutoka kitengo cha askari wa magereza, huku mmoja akitoka kitengo cha upelelezi DCI. Kati ya mwezi Novemba mwaka 2021 na Disemba mwaka jana, maafisa 54 wa polisi pamoja na maafisa wanne kutoka kitengo cha askari wa magereza waliuliwa wakiwa kazini, idadi hiyo ikifikisha idadi ya maafisa 95 waliouawa kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewashinikiza polisi kutowasaza wahalifu wakati maisha yao yamo hatarini.
Over those weapons is that you must use them to neutralize dangerous criminals and act fast, effectively and lawfully in good time, and don't allow a criminal to bring you down or to bring down a citizen while you are holding those weapons.
Kindiki amezungumza katika hafla ya kuwakumbuka maafisa waliopoteza maisha yao wakiwa kwenye shughuli za kikazi katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Embakasi. Hatari inaendelea kuwakodolea macho maafisa wa usalama hasa walio katika maeneo ya kaskazini mwa nchi, maeneo ya Mandera, Wajir na Garissa ambayo yamekuwa yakishuhudia makabiliano makali na kundi haramu la Al-Shabaab. Serikali imekuwa ikiendeleza juhudi za kuhakikisha huduma za serikali zinawafikia Wakenya wote katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kudhibiti mashambulizi ya mara kwa mara. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Yeah.